Ndege aina ya Bombardier CRJ900 inayofanya kazi chini ya chapa ya Delta Connection kupitia kampuni tanzu ya Endeavor Air ilipata ajali wakati wa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Toronto Pearson siku ya Jumatatu, Februari 17 mwaka 2025 nchini Canada. Ajali hii ilitokea majira ya saa 8 na dakika 15 mchana kwa saa za Mashariki, ambapo ndege hiyo iligeuka na kulala kifudifudi kutua. Wakati wa tukio kulikuwa na hali ya hewa ya baridi kali na upepo mkali, huku pia barabara ya kutua ikiwa na theluji kutokana na dhoruba ya msimu uliopita wa baridi. Ndege hiyo iliyokuwa ikitoka Minneapolis, Marekani, ilikuwa na jumla ya watu 80 ndani yake, abiria 76 na wafanyakazi wanne. Kwa bahati nzuri hakuna vifo vilivyoripotiwa, ingawa watu 18 walipata majeraha madogo madogo na walikimbizwa hospitalini kwa matibabu. Miongoni mwa waliojeruhiwa kulikuwa na mtoto mmoja na watu wazima wawili ambao waliripotiwa kuwa katika hali mbaya, lakini majeraha yao hayakuwa ya kutishia maisha. Baada ya ajali, shughuli za uwanja wa ndege zilisitishwa kwa muda na safari zote za kuwasili na kuondoka ziliahirishwa hadi saa 11 jioni, wakati uwanja wa ndege uliporejesha shughuli zake za kawaida. Timu za dharura zilifika haraka eneo la tukio na kuwasaidia abiria na wafanyakazi kutoka kwenye ndege kabla ya moto kuzuka. Uchunguzi kuhusu chanzo cha ajali hii unaendelea ukiongozwa na Bodi ya Usalama wa Usafiri ya Canada kwa kushirikiana na Bodi ya Kitaifa ya Usalama wa Usafiri wa Anga ya Marekani. Ajali hii inakuja baada ya mfululizo wa matukio ya ajali ya anga katika Amerika ya Kaskazini ndani ya wiki tatu zilizopita, jambo ambalo limezua wasiwasi katika jamii ya usafiri wa anga. Hata hivyo, mamlaka husika zinaendelea kuchunguza matukio haya ili kubaini sababu na kuchukua hatua zinazofaa kuhakikisha usalama wa wasafiri.
Self-evacuation was already taking place. At this time, we believe all our emergency response went as planned. We
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.